Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Hiyo hiyo bwana, watu wangu, mambo vipi? Hope tuko poa kabisa, Mwenyezi Mungu anajalia na tuko salama kabisa. Hivi juzi kati nimetangaza niko na show Qatar, na lengo kubwa la video hii ni kuomba radhi, lakini pia kutoa shukrani kwa show yangu ya kwanza ambayo imefanyika tarehe 3. Ilikuwa show nzuri sana, watu walikuwa wengi sana, Watanzania wenzetu wengi, Wakenya wengi, Waganda wengi na watu wengine pia. So mimi nawashukuru sana kwa show, nashukuru kwa mapokezi mazuri, nashukuru kwa upendo wenu pia, na nashukuru kwa kusupport muziki wetu wa Tanzania kufika kila sehemu ya kona. Mimi niseme tu kwamba sina mengi ya kuzungumza, lakini ni malalamiko juu ya mambo yaliyotokea huku na kuomba radhi kutokana na show ambazo ziliandaliwa nyingine mbili na hazikufanyika. Huku nimeletwa na kampuni inaitwa Vic Wide, ni jamaa mmoja hivi. Aisee, huyu jamaa siwezi kusema ni tapeli kwa sababu sijui kafanya kazi na watu gani, ila si mtu mzuri na hana nia nzuri kabisa na mziki wetu au hata na wasanii wetu nyumbani kwetu. Jamani, nilikuja huku nikamalizana nao show, na isitoshe alikuwepo na dada yetu kabisa wa nyumbani ambaye anafanya naye kazi anaitwa Raya. Lakini cha kushangaza, treatment baada ya kumaliza show yao ya kwanza wao kupata wanachokitaka ilikuwa ni mbaya sana. Lakini baada ya hapo nilifanikiwa pia kufika kwenye ubalozi wangu na nilikuwa nao pia. So kila kilichokuwa kiendelea kutokea nilikuwa na ujuzi wa ubalozi wangu pia. Baada ya hapo waliandaa show nyingine na tukaelewana kutokana na malipo ambayo tumeelewana sisi wenyewe, kutokana na mimi ni kijana nimekuja kutafuta. So nilikuwa naamini kwamba nitakachokipata huku ni haki yangu na kitasaidia pia familia yangu na mambo mengine kuendelea. Lakini ilifika siku ya show, ilikuwa ni tarehe 5 show ya kwanza nakumbuka. Baada ya tarehe 4 ya show ya kwanza, baada ya kuandaa show, hope mliona Instagram nilipost poster. Nimefika mpaka muda wa kuperform, nimeshajiandaa, nimevaa nguo na kila kitu. Jamaa ananiambia vipi, mbona siji kuchukuliwa? Ananiambia tume cancel show from nowhere tu. Na watu walikuwa wameshaingia, wameshajaa, wananisubiri. Lakini nikasema family life, mimi huko sio nyumbani. Kwa hiyo nilipigia simu balozi wangu kuelezea. Kusema kweli hawakupendwa na alikasirishwa na hicho kitu sana sana sana. Basi kesho tena baada ya balozi kuongea vile, kwa sababu kulikuwa na malumbano na mimi nimehisi nimewakosea mashabiki zangu, niliwaruhusu waandae show nyingine pia, tukaelewana vizuri kabisa. Na aliyekuwa analilia na kuniomba tufanye hicho kitu ni dada yangu huyo ambaye ni Mtanzania ambaye ametupokea, which is nimemwona ni mtu wa ajabu sana sana, na sijui nimueleze vipi. Hope nitatagi vitu majina yao, nitatagi kila kitu chini ili wasanii wengine pia tujifunze kutokana na hiki. Waliandaa show ya pili tena, show ikaandaliwa kama kawaida. Nikamwambia kwa sababu wakati nakuja huku walinikatia ticket fake za kurudi. Kwa hiyo nikawa sina ticket ya kurudia kutoka huku kuja huko. Nikamwambia siwezi kutoka hotelini kwenda kuperform bila kupewa pesa yangu na tickets. Ila cha ajabu waliingiza watu wakalipisha kiingilio, then nikachukuliwa kufika mpaka nje ya club, wakasema tena wame cancel show. Na sikupewa haki yangu, sikupewa hela inayotosha pia, kiasi kwamba hata passport yangu, hata tickets zangu mwenyewe nimejikatia mwenyewe, nimeongezea pesa mwenyewe kujikatia, japo nilikuwa na kiasi kweli nimepata pesa. So tickets zangu mwenyewe pia nimebidi nikate mimi mwenyewe, sio wao wanikatie tena. Kwa upande wangu hii ni mbaya, lakini pia nimeamka asubuhi, sehemu ambayo tumefikia tumegongewa pia, tunadaiwa pesa, so ilibidi pia tulipie sehemu tunaokaa. So mimi kama kijana nimekuja kuhangaika, lakini sikuja pia kutoa pesa huku kwa sababu nimeacha familia. So mimi nimeshtaki hii na hawa watu nitawatagi na hiyo kampuni nitaitagi kwa wasanii wengine wote, si Tanzania, si Kenya, si Uganda. Hawa watu kwa nao makini, kwa sababu nisipoliongea hili leo inaweza ikawa kubwa kwa kesho kwa mtu mwingine pia. Kwa hiyo nawaambia hivi kwa sababu pia ubalozi wangu wamenishauri nifanye hivi. Na niseme nashukuru sana ubalozi wangu wa Tanzania, wamehakikisha niko salama katika kila hali, wamehakikisha napata amani katika kila sehemu. Na mimi niseme nawapenda sana watu wangu wa Qatar. Next time nitarudi tena endapo nitapata promoter mzuri, tutafanya show nzuri pia. Najua mnatupenda sana na msiache kutupenda, sisi tunawapenda sana pia. Ya, lakini shida haikuwa kwetu, shida ni promoters. Kwa hiyo tunawapenda sana na nimefanikiwa, nimesharudi nyumbani.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.